Leo ni Ijumaa ya tarehe 14. Tumebakiza takriban kama siku 3 hivi kuelekea siku ya maadhimisho ya kina baba duniani, na hapa ofisini kwetu Mwananchi Communications Limited, wafanyakazi tumepata nafasi ya kuweza kutembelewa na wadau na kupewa elimu, unaona, kuhusiana na masuala ya changamoto ya afya ya akili. Kwa asilimia kubwa wengi tunafahamu kwamba changamoto ya afya ya akili imekuwa ni tatizo sana kwa sisi wanaume, nazungumzia wakina baba, wakina kaka na wote wale, umeona, kwa sababu unaambiwa takwimu zinaonyesha katika kila mtu mmoja kati ya watu 10 basi kuna wanaume ambao wanapitia changamoto ya afya ya akili, ambayo kitu mwisho wa siku huaga hakizungumzwi na wengi huaga waongei kwa sababu ya hali yetu sisi wanaume jinsi tulivyo. Lakini kwa leo Mwananchi Communications Limited tumepata nafasi hiyo ya kukaa na kupata session hiyo ambayo imeweza kutusaidia sisi wafanyakazi wa Mwananchi Communications Limited namna gani ya kuweza kujitambua na namna gani ya kuweza kuwasilisha zile changamoto zetu, unaona, sio tu kwa watu wetu wa karibu, lakini hata kwa mabosi zetu ambao ndo kila siku wanaokuwa karibu na sisi.
Asante. Kwa majina naitwa Sunday George. Mimi hapa ni kama mpiga picha wa Mwananchi. Kwa hii section tuliopewa leo, kwa mimi kidogo imenisaidia sana, kwa sababu juu vijana kama sasa hivi tuna mambo mengi sana kichwani. Mtu unaamka kichwa kina mambo kibao, lakini nashukuru hii section imetupa njia nzuri ambayo mtu utaweza kupunguza mawazo karaa kichwani mwako ili uweze kuwa sawa, sababu wimbi la vijana sasa hivi kuwa na shida ya akili au msongo wa mawazo ni kubwa sana. Vijana sasa hivi tunafikiria vitu vikubwa ambavyo bado hata kuvipata mwezi kuvipata, lakini sasa unafikiria hiki nikipata hichi hichi, unaanza familia, unaanza hichi. Lakini section imesaidia mimi sababu njia ziko nyingi, unaweza kufanya mazoezi, ukatafuta kusafisha tena wenzako, ukaongea na mwenzako, kutoa ile dukuduku lako ambalo nalo. Kwangu mimi naona ni hilo kikubwa. Lakini mimi naona amezungumzia kuhusu mazoezi, mimi naona nitalifanyia kazi na mimi kwa sababu lipo kichwani mwangu, naona amekuja kuongea kitu sahihi ambacho mwenyewe naona nikikifanya kitanisaidia.
Asante sana. Kwa jina naitwa Expedito Mdime, natokea kitengo cha Digital Distribution and Circulation. Session ilikuwa nzuri actually, na mara nyingi sana kwa sisi wakina baba, wakaka, wajomba kupata session kama hizi inakuwa ni ngumu sana. Kwetu sisi imekuwa productive kwa sababu imetufungulia ile namna ya kufunguka, namna ya kuwa wawazi, namna ya kuambiana masuala yetu binafsi, kwa sababu unakuta mara nyingi sana wanaume wanasema wanakufa na mambo yao moyoni, lakini tulivyo watu waliotusimamia kwenye session wametueleza pia hata takwimu zinaonyesha zaidi almost katika watu 100 wanaume 12 wanajinyonga. Sasa hiyo sio takwimu nzuri, eh? Compare na wanawake, ni wanawake watano tu wanajinyonga. So hiyo sio takwimu nzuri kwa kina baba, na hiyo yote inasababisha kwa sababu wakina baba muda mwingi wanapata mambo yao wanayawekaga moyoni. Lakini kwa mafunzo tulioyapata kwangu mimi nachukulia ni kama sehemu mojawapo ya kuanzia kwenda mbele. Tukipata session kama hizi, lakini sisi wenyewe binafsi tukiwa tunakaa tunazungumza, najua tutajijenga, tutapata ile relief kuyatoa yalo moyoni na tutapata maisha mazuri. Na kama tulivyoambiwa na tulivyofundishwa, moja kati ya jambo zuri ni kufanya mazoezi. Kutembea tu inatosha, sio lazima ukimbie. Ukiwa kwa siku una uwezo wa kutembea hata kilomita 2-3, inakujenga, inatoa stress, inakutengenezea maisha yako kuwa mazuri sana. So ilikuwa ni session nzuri na naipongeza kampuni kwa kuandaa session kama hizi, na pia waendelee kuandaa kwa ajili ya sisi wa baba kutupa nguvu na kutupa chachu ya kufanya kilicho bora zaidi.
Naitwa Sande Ndunguru Kapese. Sande Ndunguru Kapese. Makazi yangu naishi Boko. Ni mtu wa Matengo, tunatoka Mbinga, Songea. Lakini hasa niko kwenye mission ya kuelimisha jamii, hasa hasa wanaume wenzangu, Kuambia bana, afya ya akili na mambo ya uraibu, addiction, ni vitu ambavyo vina undugu, na tatizo kubwa ambayo tunayo wanaume ni kuto kuongea. Na kwa sababu hatuongee, mzigo ambayo tunaubeba kimaisha ni kuwa mzito sana. So leo tulialikwa hapa Mwananchi na tulishukuru sana huyo mwaliko, kwa sababu wanaume wote hapa tumekaa nao, tumejadiliana mambo ya maisha, pombe, ulevi, anxiety, depression, stress za maisha, na nimefurahishwa sana na maswala ambayo tuliulizwa. Mimi kama mimi ni mwanasheria, ni mfanyabiashara, lakini sasa hivi najipa muda kujifundisha mambo ya afya ya akili na addiction recovery. So nimekuja leo kuongea, kushare na watu story yangu, kwa sababu hata mimi nimepigwa sana na maisha, nilishuka chini, nilipoteza ajira, relationship iliisha, lakini nimejifundisha vitu vingi na hiyo safari. Nimejifundisha kuanguka sio kuzama. Unaweza kurudi juu taratibu kwa mapenzi ya Mungu, uweze kufanya hii kitu mwenyewe. Familia ni watu ambao wanakupenda. Kuna watu ambaye familia ni kwa damu, kuna wafanyakazi wenzako. Leo tumeongelea mambo sana kuhusu mazoezi, kuhusu kujifundisha, kuhusu kuongea na wanaume wenzako. Na wito ambaye natoa kwa jamii ni ukiwa kazini, kuna kitu kwa Kiingereza unaita work life balance. Ukijikuta unatumia muda mwingi sana kazini, wiki kuja wiki nenda, lazima ujipe nafasi kuwa na familia, lazima ujipe nafasi kutafakari maisha yako pia. Otherwise utajikuta yani unazungushwa, unazungushwa, unapigwa na maisha, mwisho wa siku unapata stress, wengine wanapata matatizo ya moyo. So ni muhimu sana kwa wanaume tuongee, na tuongee kwa ukweli na kwa undani, na kila kitu ni hatua moja. Na leo nafikiri Mwananchi Communication nawapongeza sana, kwa sababu naongea kwa baadhi za shirika na shule, jamii naongea nao, lakini kwa kampuni kubwa kama hii kuchukua hatua kama hii, nimeambiwa tutafungua WhatsApp group ili wanaume tuweze kuongea. Nimejitolea kuja Jumatatu ili tuweze kutembea pamoja, tufanye mazoezi pamoja. Na nafikiri wanaume kwa kweli sio mtu kumwambia cha kufanya, ni kumuonyesha. Mimi mwenyewe najifundisha, na kila siku kuna wanaume wengi ambao wanachangia elimu yangu. So kwa mimi ni kuomba tu Tanzania yetu tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais, na pia kama wanaume, mababa, wakaka, mabosi, elewa afya ya akili ni muhimu sana. Hamna witchcraft, hamna sijui maajabu yoyote. Kuna tiba ya dawa, kuna tiba ya maongezi, kuna tiba ya mazoezi, na haya yote ya muhimu. Ukisikia mtu amejiua, ukisikia mtu yani ameingia kwenye uraibu, elewa kuna tatizo, na sababu ya kuingia kwenye uraibu ni kuficha hiyo tatizo, na mara nyingi watu hawajui tatizo ni nini. Sasa kwa mimi binafsi nilijifundisha vitu vingi sana na naendelea kufundisha watu wengine, tushirikiane pamoja. Nina website, tovuti inaitwa www.mwangazawasande.co.tz. Hapo nimeweka information, nimeweka elimu, nimeweka my interviews na watu. Utanipata kwenye social media mwangaza_wa_Sunday. Na huwa nafanya live show kwenye Instagram Jumanne na Alhamisi kuongelea mambo ya addiction na mental health. Nitafute kwa Hali ya Juma au mwangaza_wa_Sunday. Tuendelee kuongea haya mambo. Nafikiri tuongee nyumbani, tuongee kwa wazi na watoto wetu. Tunawatesa sana watu ambao wanatupenda kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya matatizo ya wanaume, kuto kuongea, kuto kutaka kueleweshwa. Tuwahurumie pia mama zetu, tuhurumie wake zetu, tuhurumie watoto wetu, na tujaribu kubadilisha tabia zetu. Na kubadilisha kwanza ni kujitambua. So nafikiri issue kama hii hopefully sio mara ya mwisho ambayo tutaalikwa au hata wataalamu wengine waalikwe. Nafikiri kila mwezi kama unaweza kutenga kama masaa mawili kuongea kwa uwazi mambo kama haya, kuna watu ambao tutaweza kuwasaidia sana. Nashukuru.